Kuna kazi ya giza ambayo ilikuwepo katika dunia. Ukisoma kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6, Biblia inasema hivi, anaelezea kuhusiana na silaha za Mungu kuanzia mstari wa 10 kupigana kwetu sisi. Akienda mbele sasa anataja zile falme ambazo zipo. Anasema tumewekwa kuwa juu ya falme. Hizi falme peke yake haziwezi kuwa threat, haziwezi kutishia mpaka zitakapoanza kazi. Alafu anasema kwamba juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Kwa hiyo giza kama giza, kama hapa hivi hatulioni, giza kama giza nyumbani linaanza kutokea pale ambapo sasa nuru inakuwa hamna, kazi za giza zinatokea. Nuru inapokuja automatically giza linakimbia, kwa sababu kuna kazi za nuru na pia kuna kazi za giza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muonekano unaamuliwa na kazi. Kwa hiyo neno kazi ni kubwa sana katika maisha, zaidi tu ya mshahara wa kazini, ni zaidi ya pale. Unaweza ukafanya kila kitu, ukafanya biashara, ukafanya kila kitu, ukafanya hivi, lakini kazi za wakuu wa giza wakaamua kuzidi ile kazi ya mamilioni uliyoianzisha mahali, na ukafika mahali ukawaambia watu, hii biashara nimeanza kwa milioni 10, hii biashara nimeanza kwa milioni 200, lakini imeshindwa kwenda kwa sababu ni kazi kweli ya milioni 200, lakini inazidiwa na kazi nyingine za wakuu wa giza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inapozidiwa na wakuu wa giza, ile kazi ya milioni 200 inakosa nguvu, inashindwa na ile kazi nyingine ambayo imeletwa pale. Kwa hiyo watu wanasema hii ni kazi ya uovu. Kuna mionekano ya kazi za giza kwenye maisha yetu. Kuokoka tu hakumalizi zile kazi za giza. Kazi za giza ni zaidi ya kwenda kwenye uzinzi. Kazi za giza ni zaidi ya kwenda kwenye ulevi. Kazi za giza ni zaidi tu ya yale ambayo tunafikiri, kuvuta bangi, kuvuta madawa ya kulevya. Hizo ni kazi, lakini kuna zaidi ya hizo. Shetani hawezi kukusukuma kwenye uzinzi ambao anajua umeshaamua. Kwa mfano, toba juu ya mke kumwomba mke wake, mume wake msamaha haileti maana. Japo kwenye masomo ya ndoa anasema msamaha liwe neno la kwanza kabisa, ni zuri sana, ni zuri sana. Lakini msamaha, mke kumwomba mume wake naomba nisamehe, haibadilishi chochote. Mme kumwomba mke wake msamehe haibadilishi chochote. Mchumba kumwomba mchumba wake msamaha haibadilishi chochote. Kinachobadilisha ni determination, ni kwamba sintarudia hili tena. Unapoamua ndio msamaha unafanya kazi. Hata kwa Mungu kumwambia Mungu nisamehe kwa hichi haileti maana yoyote ile, zaidi ya kupoteza calories za kuzungumza na zaidi ya kujifanya umeomba msamaha. Toba haitokani na mdomo, toba haitokani na baada ya kutenda. Toba inatokana na kuazimu moyoni, sintofanya. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kwamba Daniel akaazimu moyoni mwake kwamba sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Daniel chapter 1 verse 8, sitajitia najisi kwa chakula cha mfalme. Ni hatari. Kuna watu uchumi umeanza, kuna watu wa magonjwa ya watu yalianza tu baada ya kuanza kuwa na unity za prayer na mtu fulani. Kutokea pale vitu zikaanza kuporomoka. Kuna mtu alianza kuwa mgonjwa baada tu ya kuwa na mahusiano marafiki na mtu fulani tu hivi, akawa anajaziwa watu hawakupende kule kanisani. Unajua watu hawakupendi kwa sababu ya vaa yako. Unajua watu hawakupendi kwa sababu ya namna unavyotengeneza nywele na lile wigi la Kibrazili ambayo unajua dadi anavyosema wigi la Kibrazili huwa anazungumzia kwa sababu analiona ni wewe umelivaa. Mimi sijui wigi la Kibrazili, mimi najua tu kuna wigi la Brazil, lakini sijawahi kuona, sijui, labda mamia aje aniambie ni ya Brazil. Isipokuwa najaribu kutofautisha. Kuna lingine mtu akivaa labda ni ya Kibrazil, lakini shape yake, ile body structure yake haijakaa vizuri. Mimi nikiona tu haijapendeza, najua hili ni la Matejo kama sio la Kisongo. Yaani najuaga hivyo. Lakini kumbe ni la Brazil, lakini ameshindwa tu kujua ile body structure inatakiwa wigi la namna gani. Kwa hiyo sijuagi vizuri, lakini unasikia unajua ni wewe. Unajua. Sasa unapoletewa sifa kidogo, sumu nyingi. Yaani maana yake unaambiwa unavaa vizuri, badala upandishe mabega hivi yanabonyea kwenda chini, kwa sababu unaambiwa wanayokuchukia ni 60. Unaanza kupata mashida ya moyo kwa sababu ya watu wanayokuambia. Hakuna kitu kizuri kama unamaliza siku bila kupewa taarifa mbaya. Sio chakula, kumaliza siku. Mizimu inakufanya ufanye vitu vya aibu.
Mizimu inakufanya uwe na reactions za aibu. Mizimu inakufanya unakuwa kitu cha ajabu katika dunia. Mizimu ni mibaya. Ukiwa tu umeokoka hivi, mizimu inakupandia. Kama hujajiweka sawa, inakupandia. Unafuka kama babu yako, unafuka kama bibi yako. Kila kiongea kidogo tu namna hii. Unataka kung'ata mtu kwa sababu ya kuleni. Mizimu ni roho ziko sharp na ziko karibu na watu. Mizimu ndio inayerithisha magonjwa ya athma, magonjwa ya kurithi kizazi baada ya kizazi, watu kupoteza mwelekeo, watu kukosa mwendo. Kunakuwa na spirit hapo ambazo sasa zinasafiri na generation. Mizimu kazi yake ni kuchukua, haina huruma, inachukua, inaweka, inapandisha hichi, inatupia pale. Kwa hiyo unapata watu wanaishi hivyo hivyo, wanateswa na magonjwa yaliyotesa watu kutoka 1800 yanaendelea mpaka kwenye kipindi hichi, yanatesa watu kutoka hapa mpaka kule tunaenda. Kwa sababu gani? Kuna kazi. Sasa Biblia inasema zote, maana yake ni kwamba za shetani mwenyewe, alafu kuna zile za walioko chini ya shetani mwenyewe na wakala na kila kitu, zote Biblia inasema kwamba kuzivunja.